Kazi kubwa ninayoifanya kuhamasisha kwamba kazi za nyumbani ni kazi kama kazi nyingine, na hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu mimi nimezifanya. Siongei maneno, siongei bla bla, ni fact kwamba nimefanya kazi za nyumbani, zimenipa mtaji, nimeendelea na maisha mpaka nilipofika. Kwa hiyo kwa wadada ambao bado mko majumbani, bado mko mtaani, bado mnajivutavuta, mi nataka niendelee kuhamasisha kwamba kuna nafasi na fursa ambayo wala haina stresi, fursa nzuri kabisa, fursa kubwa ya kwenda kufanya kazi zako ukapata mtaji wako na ukaendelea na maisha mengine. Usiendelee kulazimisha njia ambazo pengine hazipo, unaendelea tu kuwaza kichwani kwamba nitapata kazi fulani ambayo haipo. Ya, lakini pia kwa wale ambao tayari kuna namna tu umepitia changamoto, mimi nataka nikutie moyo. Changamoto ni kitu cha kawaida, na ndio maana mimi nafurahia wadada ambao wanafunguka, wanaongea stori zao walikopita. Ni kawaida, sisi binadamu Mungu alivyotuumba, kukosea sisi sio Mungu. Kwa hiyo kukosea hivyo ni vitu vya kawaida. Kitu cha muhimu ujifunze pale kwenye makosa. Ukishakosea na ukajifunza, hiyo ndo level ya juu kabisa ya mtu anayejitambua. Unajua kabisa nimeenda njia hii sio sahihi, sasa najirekebisha, napita hapa. Perfect, perfect kabisa. Na ndio maana kwa wale wanaosoma Biblia, kuna mtu alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikuwa muuaji kweli kweli, lakini Mungu alikuja kumbadilisha. Ndo anaitwa Mtume Paulo, ameandika vitabu vingi na amefundisha sana neno la Mungu. Kwa hiyo mabadiliko kwa mtu yoyote inawezekana, haijalishi umepita changamoto gani, unaweza ukarudi, ukasimama, ukamwomba Mungu na ukarekebisha maisha yako. So guys, hicho ndio kitu kikubwa ambacho nataka nisisitize kwa sababu ya story ambazo tunazisikia za wadada ambao wamepita kwenye changamoto mbalimbali, lakini bado Mungu amewapa neema ya kuweza kuona njia nyingine ya kwenda kupita kwa ajili ya maisha yao, na hakika hicho ni kitu cha kawaida kabisa kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mimi niwakaribisha wale ambao bado hamjachukua hatua, na wale ambao mmechukua hatua niwatie moyo kwamba mmechukua hatua sahihi kabisa. Cha muhimu sasa usirudi nyuma, mtangulize Mungu mbele, fanya kazi kwa bidii, weka malengo yako, tafuta mtaji wako na Mungu atakusimamia. Utapita. Na ukipita story yako inakuwa ndio testimony yako. Mimi mwenyewe kila siku nasikia nasema nilikuwa dada wa kazi, nimepita kwenye kazi ya ndani, nimepata mtaji kupitia kazi ya ndani, lakini na mastori yangu mengine nje ya kazi za nyumbani huwa nazungumza. Why? Kwa sababu sikubali historia yangu inirudishe nyuma, bali historia yangu naitumia inipeleke mbele. Pale ambapo mimi nimekosea, basi mwingine ambaye anataka kujifunza kupitia stori za watu wengine aweze kujifunza. Kwa hiyo usikubali njia yoyote ambayo umeipita, yoyote ile ni kawaida. Umepita ili upate masomo. Sasa yatumia hayo masomo yaweze kupeleka mbele, na usibaki hapo unajilaumu, unajiona kama mkosaji sana, unajiona kama hapana. Umepita kwa makusudi, umejifunza, sasa itumie hiyo njia ambayo umeipita, fundisha wengine. Kama ni nzuri na wao watanufaika, kama ni mbaya basi wasipite, waone kwamba hii njia sio sawa, sio nzuri, fulani kapita haiku nini hivyo. That's life, maisha ndivyo yalivyo. Kwa hiyo jamani, karibuni sana, na wale ambao mko kazini, please endeleeni kupambana, pambaneni, kumbukeni malengo yenu ili muweze kutimiza ndoto zenu. Yeah? Ciao.